Nilikuwa nishapeana namba.
Ni mimi ulinipea.
Wewe umeingia sasa hapo, unajua hiki wewe.
Twende, twende, twende kazi.
Order, honorable members. Oh, nilikuwa nimedhani umekuja kuniaga.
Bwana, hii kitu ya sekundi 2 unamaliza pamoja.
Sawa, sawa.
Kwa nini si hatupewi hiyo?
Imeisha.
Hatupewi. Ukweli bila lazima isemwe. Ndio iende.
Asante sana members. Naitwa Sara. Kitu cha kwanza Kenya, corruption na tribalism haitawaisha.
Katika nchi yetu ya Kenya.
Na mimi naweza waambia hivi, haitawaisha. Mkatae, mkubali, corruption, tribalism lazima nayo nayo. Naweza waambia hivi, muungano ilikuwa jana. Nao watu mkiona kweli wakiungana, hawezi katoa Kasongo. Kasongo ni muongo, lakini wacha niwaambie hivi. Hapana, mimi saa hii naamua kusurrender. Sitaki kufa kuacha ugali. Mimi sitaki kuacha ugali mapema. Nilikuwa nimehurumia Wakisii tuamue tuunge Matiang'i, lakini nikakumbuka hiyo time. Matiang'i aliingia hivi, Matiang'i kuingia hivi mara moja amebadilisha uniform ya polisi. Uniform ya polisi imebadilika.
Akabadilisha.
Kenya ni odwaro education.
Mtihani ilikuja after one month,
Ani Mkenya baada juu ni nini anataka?
which means Matiang'i akiwa president, mnachukua tu picha yake mnaweka kwa ofisi.
Ajui mtu ambaye ni useless ajui. Kenya.
Mtihani ikitaka kuibiwa, akiona tu hivi picha ya Matiang'i, hakuna kuiba mtihani, kila kitu kinakuwa sawa.
Matiang'i na kelele
Lakini sasa mimi nimeogopa, mimi nimeogopa. Alafu nashukuru Mungu sababu George Natembeya ni independent president.
Order, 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 order members.
Si mnaona hakukuwa kwa hiyo spot? Mlimwona kwa spot?
Nani?
George Natembeya ni independent president. Sasa anakuja 2027 lakini yeye ni independent na anakuja kama Yusufu alikuwa msituni akikuja kuchukuliwa kama muota ndoto. Mliona hiyo kitu? Si maajabu muone 2027 Natembeya ndiye amepeleka Kasongo home. Mtashangaa. Mtashangaa, eh? Ah, makofi.
Hauko serious nakwambia.
Alafu si ni jokes.
Angalia dokumemia do.
Anaweza kuja hivyo kama mwizi. Na unajua alisema Jesus atakuja kama mwizi.
Kama ntiere sa sama iwuoyo.
Natembeya anaweza toka from nowhere 2027 alafu muone yeye ndio president wa Kenya.
Aye nitie sama.
Msichague mtu mwingine zaidi ya Natembeya. Achaneni na Kasongo, achaneni na Matiang'i, achaneni na Munyoro. Chagueni Natembeya kama president wa Kenya.
Bunge. Naitwa Michael kutoka Kasipul.
Sauti Michael.
Mimi nikiongea hapa, hakuna
Toa kofia onekane.
Bwana wewe fua bwana.
siku nitasimama hata siku moja kusupport serikali ya Ruto. Juu kulingana na akili yangu hakuna mahali Ruto naona akinipeleka. Siwezi support serikali ambaye haiko na haja na watu wake. Wananyakua pesa ya wananchi wakipeleka kwa mfuko yao. Mimi naongea kuhusu mambo yangu, zile vitu zinanisumbua na zile zinasumbua Wakenya wote. Kuhusu mambo ya Matiang'i na hiyo grupu yao, tuko na Mithika Linturi. Nataka nimuulize swali moja. Mambo ya mbolea ambaye tuliletewa Maram, tunataka kujua hiyo story ilienda wapi na hiyo mbolea yetu ilienda wapi? Hiyo serikali wanaenda kuform ni serikali aina gani na ni nini itatuletea mzuri, ambapo naona itakuwa kama ya Ruto tena bado. Na mimi kusupport Ruto sioni, juu hii serikali ndio inatumika, polisi wanatumia hii serikali kuhangaisha wananchi. Ukienda pale mtu amegrab shamba, akisha grab shamba ya 6,000 eka na 300, anatuma polisi, anaenda anaua watu pale. Polisi wenyewe bado wanakuja wanalala kwa debe. Mapolisi wanaenda wanauana kwa shamba ya mtu ambaye amenyakua, yeye ana benefit vitu, Lakini yeye anatuma enda ulio watu ambayo wako kwa hiyo shamba. Yeye anarudi kulala kwa debe, anarudi kukula magitheri kwa kibanda, hana kitu yoyote. Na hiyo ndio serikali niambia ni support.
Anakuita kuenda wapi?
Sisi support serikali kama hiyo.
Yaani mnabeba Wakenya ujinga kiasi gani?
So kulingana na mimi, ile kitu nasema, lazima serikali iwe na utu ya kusupport na ya kusaidia nchi yake na kusaidia watu ambaye wanatoa tax ya zile pesa wanaiba.
My friend. Yaani mnabeba Wakenya ndogo hivi. Ruto mnaenda naye nyumbani hapo kwanza. Wewe kula ya mwisho. Ruto Sakaja. Kama kuna nini Sakaja, nyonya Sakaja uende nyumbani. Ndio anaenda. Wote
Nikimalizana na hiyo, naongea kuhusu mambo moja ambaye inasumbua watu sana sana sana.
hii Nairobi itaongozwa na chama ya nani? Chama ya Munyoro na chama ya Kalonzo peke yake.
Ukienda constituency ya Kasipul, kuna maneno ambayo imetokea huko.
ODM inakufa. UDA itachaguliwa wapi? UDA itachaguliwa wapi?
MCA ya West Kasipul, baba yake amekufa juzi hapa kwa paredi ya Ruto, msafara ya Ruto, amekufa.
Hii UDA inachaguliwa wapi? UDA. Inachagua nani? Nimekuambia hii Nairobi tutakuwa na wewe.
All chief inspector amekufa kwa msafara ya Ruto.
Hata MCA moja chama ya UDA hautaona Nairobi.
Hiyo imeenda. Kijana yake MCA Vikings Bondo tena anafuatwa ni risasi, mtu anataka kuua hapa Nairobi. Najua hii inakuja juu ya mambo ya siasa, na mkimuua mwenye anataka kuua huyo MCA, wewe muue tu, lakini ile kifo ambayo itakuua itakuwa mbaya kushinda ya hiyo ya risasi unaenda kutega nayo huyo jamaa kuua. Najua unataka kuua huyo MCA, sitaki kuita jina ya mtu, lakini ni mambo ya siasa. Ukijaribu kuua huyo kijana, huyo MCA, nakwambia hata kwako hautakaa. Na hiyo kura unangoja 2027 hautapata. Na naambia watu wa Kasipul, pigeni kura na akili yenu, msiangalie party. Juu hii constituency haina maendeleo hata moja. Hakuna mtu anapeleka maendeleo huko. Huyu MCA sahii najua anapigwa juu ya maendeleo ambayo anafanyia wananchi yao yake.
Ong'ondo Were.
So mambo unasema kuna maendeleo.
Hakuna maendeleo mbunge.
Na unasema MCA anapeleka maendeleo.
Ngoja, naongea kuhusu mbunge.
Constituency.
Ajibu swali.
Naongea kuhusu kuna
Constituency iko upande gani? Hiyo ward iko pande gani?
Anapiga mbunge.
constituency na kuna ward.
There's no way unaweza sema hakuna maendeleo hiyo eneo bunge, tena unasema kuna maendeleo inaenda.
Hiyo ward peke yake.
Naongea kuhusu mbunge ambaye hafanyi maendeleo, lakini MCA mwenyewe anafanya maendeleo.
Hiyo ward moja ndiyo anazungumza. Constituency iko na ward
Sema sio kusema eneo bunge, sema mbunge.
Sasa hizo sita zimebaki zimetengwa.
Mbunge hafanyi maendeleo na MCA anafanya maendeleo. So kufanya maendeleo kwa MCA ndio inafanya sahihi anafuatwa na risasi kila mahali. Maneno kama hii hatutaki. Na kwa watu wa Kasipul, tafadhali pigeni kura mkiangalia maendeleo yenu. Msiangalie mambo ya ODM, msiangalie mambo ya chama. Tafadhali nawaomba mpige kura mkiangalia mtu ambaye atawakombolea, mtu ambaye atawaletea maendeleo, stima, barabara, hospitali, vitu zote ambaye inahitajika ndio mtu afaidike kwa serikali na afaidike kwa ile tax ambaye anatoshwa kwa serikali.
Thank you.